Wengi sana walikuwa wanaisubiri kolabo kati ya Ngosha Wana Man, Ngosha Wana Man pamoja na Chino Wana Man, Chino Wana Man. Hey. Though wao hawajaachia rasmi kabisa kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba imeshatoka, lakini blogs mbalimbali zishaposti hii ngoma ya Ngosha Wana Man na Chino Wana Man, kwa maana ya Chino Kid pamoja na Fid Q. Ngoma inaitwa Kibabe. Huko ndani kuna mtu anaitwa Jozi ameshirikishwa. Sijajua kama ni DJ Jozi au ni Jozi mwingine ambaye Jozi yake inajitegemea without a DJ, lakini ngoma ishatoka, inaitwa Kibabe, as you can see cover there. Ngoma inaitwa Kibabe, piano fulani heavy. Nafikiri Fid Q amemkacha kabisa mwana FA baada ya FA kusema kwamba siku ataona Fid Q ameimba mapiano ndo siku atajua ule muziki umetushinda. So it's official, amapiano imetushinda kwa sababu it's already here. Fid Q akiwa na Chino Wana Man, ngoma tayari ishatoka Kibabe. Nafikiri kwenye interview yao ambayo wanaenda kuifanya leo hii pale XXL Clouds FM, wanaenda kuintroduce hiyo ngoma yao ya Chino Wana Man pamoja na Ngosha Wana Man. Ngoma inaitwa Kibabe, produced by S2Kizzy Zombie, na procedures zote tulikuwa tunaziona. Fid Q alikuwa anatu update kupitia ukurasa wake wa Instagram, the way anaenda kukutana na Chino Kid, the way wanaenda ku Vibe Studio, mpaka wakiwa location video tulikuwa tunaona baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wako location kufanya video. So yeah, tayari tunayo ngoma inaitwa Kibabe. Kibabe kabisa imezama mtaani kutoka kwa ile hip hop ngumu ilipo kwa Fid Q pamoja na Chino Wana Man, Dancer Boy huyu. Ngoma inaitwa Kibabe. S2Kizzy Zombie kama unavyojua, yeye ndo mikato yake hiyo. Yaani ukimleta kwenye hip hop yumo, ukimleta kwenye hiyo amapiano ndo kabisa usiseme. Nafikiri ndo maana ilikuwa rahisi sana ku work with Fid Q kwa sababu misingi anaijua, misingi ya hip hop, kufanya kazi na watu wa hip hop, kufanya kazi na watu wa kuamsha popo hivyo amapiano. So ilikuwa rahisi I guess kwa sababu ilikuwa fun, unaona wakipost, unaona wana enjoy na nini. Lakini ndio hivyo, ngoma ishatua mtaani na nafikiri kuna baadhi ya watu watakuwa disappointed, wengine watafurahi, ila no wonder watu wakiwa disappointed kwa sababu wamekuwa wakisema amapiano inaua muziki wa Bongo Flava na vitu kaa hizo, lakini all in all tushaipokea na tayari tuna enjoy, na tusubiri wakitoka kwenye interview yao pale XXL ndo itakuwa maclip mengi sana. Huko ndani wanazungumza vitu vingi, wamemtaja Mwamposa, Maria Rosa, sijui nini, yani ukija kuisikia wewe mwenyewe utaenjoy. So mimi nakuacha na thoughts hizo ulizonazo sasa hivi, kwa sababu ngoma iko kwenye blogs mbalimbali, lakini wao hawajatamka rasmi kama wameiachia rasmi, ila iko tayari, watu washaisikia, watu washa vibe nayo na ishakuwa favorite kwa baadhi ya watu. So kazi ni kwako mpendwa wangu, kama una chochote just drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry, bye bye.